Kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, kwa sababu tunatambua leo hii miongoni mwa mambo ambayo Rais wetu Daktari Samia anayoendelea kuyafanya ndani ya taifa hili ni swala zima la kwenda kuibua fursa mbalimbali kwa makundi matatu yafuatayo, na ndiyo maana leo hii ameelekeza kupitia halmashauri kutenga fedha za 10% kwa ajili ya makundi matatu yafuatayo. La kwanza ni kundi la vijana kupewa 4%, pili ni kundi la kina mama kupewa 4%, na tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalum kwa kuweza kupewa 2%. Miongoni mwa vijana ambao siku ya leo wataenda kuweka historia kubwa ndani ya taifa hili, wakiwemo vijana wetu hawa, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Anasema wanaenda kuweka historia kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao wamenufaika na fedha ya 4%. Mimi binafsi niseme wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mikoa yote 31, kwa kweli leo ndiyo mara ya kwanza kuona vijana wazalendo, vijana wakakamavu, vijana mahodari ambao kwa idadi wanajisabika kwa jumla ni watano. Kwa kweli heshima hii ya vijana walioiweka, wameenda kuwasaidia viongozi wao hawa ambao wanawasimamia. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika watu ambao anawaangalia namba moja ndani ya mkoa huu, na hasa akienda kwenye kundi la vijana, mwenyekiti wetu wa vijana pamoja na wajumbe wake wa Baraza Kuu Taifa. Na mimi niseme wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, sisi tumekagua mradi huu wa vijana, tumepitia nyaraka na taarifa mbalimbali, na wala hatukuwa na shaka na vijana hawa. Vijana wako vizuri, wanaendelea kusimamia kazi zao vizuri, na mimi niseme ikitokezea kama kuna fedha nyingine watahitaji vijana hawa, basi vijana wapewe, hawana shaka ya aina yoyote. Na kwa wale vijana wengine ambao bado hamjenda kunufaika na fedha hizo, mkuu wa wilaya amesema hapa na taarifa imesema, mkurugenzi amenihakikishia kwamba fedha zipo za kutosha, halmashauri vijana twende tukatumie fedha hizo. Masharti ya fedha hizi, ndugu zangu, lazima uwe umejikusanya vikundi kuanzia watu watano. Halmashauri haikupangii nini kitu gani wewe ndio ukafanya. Hawa wenzetu wao wameamua kujiwekeza kwenye swala zima la dispenser kwa ajili ya taaluma ambazo walionazo. Sio kwamba hakuna ambaye hajasoma humu. Wamo wenye diploma, wamo wenye madigirii, wamo wenye mamasta, lakini wameamua kufata maono ambayo rais wetu ameyakusudia kwa vijana. Tunahitaji kuona leo hii tunaondosha kabisa malalamiko ya kwamba vijana hawana ajira, vijana hawana fedha za mitaji, na hayo ndiyo maono ya serikali yetu, na ndiyo maana tumekuja na Mwenge wa Uhuru, tumeamua kuja kutembelea mradi huu wa vijana. Na sio kwamba ndio hawa tu labda wamepewa fedha hizo, vikundi ni vingi tayari vimeshapewa, kina mama wameshapewa, watu wenye mahitaji maalum wamepewa, na vijana wengine wengi ambao wameendelea kupewa.
Mheshimiwa Kiongozi wa Mbio za Mwenge Kitaifa, kwenye halmashauri yetu bado tuna fedha nyingine hatujatoa. Tunazo shilingi milioni 800 zinasubiri watu wengine wakamilishe utaratibu na waje tuwape wakafanye mambo makubwa. Tulichojikita nacho sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunatoa kwenye miradi inayozalisha ajira. Mfano mmojawapo ni hawa vijana kwa taaluma yao, na wao wameajiri wengine, wameajiri mpaka madaktari, medical doctors wanao. Sasa tunaomba na vijana wengine kwa mfano huu waige, na sisi tuko tayari kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikopo ipo, tunatoa kwa uwazi. Vijana karibuni, kina mama karibuni, na watu wenye ulemavu karibuni.
Mradi huu umeibuliwa na wanakikundi ambao ni vijana waliohitimu katika taaluma ya utabibu, maabara na uuguzi. Baada ya kukabiliana na changamoto za ajira, tuliamua kujiunga kwa pamoja na kuanzisha kikundi cha Upendo Group na kupata mafunzo ya ujasiriamali kupitia idara ya maendeleo ya jamii Chunya. Baada ya kupata mafunzo hayo, tuliomba na kupata mkopo wa kiasi cha T shillings milioni 39,565,000 ambazo zilitumika kuanzisha mradi wa Everst Dispensary ambayo ni zahanati yetu ya kwanza kwa lengo la kujiajiri wenyewe na kujiongezea kipato badala ya kusubiri ajira ya serikali. Baada ya kukamilisha marejesho ya mkopo wa kwanza kwa wakati, tuliamua kupanua wigo wa huduma zetu kwa kufungua tawi jipya hapa kata ya Matundasi. Ili kukamilisha malengo yetu hayo, tuliomba mkopo wa awamu ya pili na kupata kiasi cha T shillings milioni 80 ambacho kilitumika kuanzisha mradi huu Pamoja na kiasi kingine cha T shillings milioni 42,838,000 ambazo zilitokana na mapato ya kikundi. Kikundi cha Upendo kimewezesha kupata mafanikio yafuatayo. Moja, tumeweza kujiajiri wenyewe kama wanakikundi. Mbili, tumeweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu 17. Tumeweza kuhamasisha vijana wenzetu katika kujiajiri na kutumia fursa za asilimia 10 zinazotolewa na Halmashauri ya Wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.